Tena sasa tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Ni wasaa wa kupata habari za michezo na burudani. Naitwa Said Kilumanga. Nyota wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wanaosakata soka la kulipwa nje ya Tanzania wameanza kuwasili kujiunga na wenzao kwa ajili ya mchezo wa kimataifa wa kirafiki unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa juma hili hapa jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Habari wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Alfred Lucas amesema kuwa wachezaji hao ni pamoja na nahodha wa Stars Mbwana Ali Samatta anayecheza soka la kulipwa Ubelgiji, Simon Msuva anayecheza soka la kulipwa Morocco, Faridi Musa akicheza soka la kulipwa Hispania. Amesema wachezaji hao mara baada ya kutua watajiunga na kambi moja kwa moja, huku akiwataja wachezaji hao kuendelea kupata vipimo kabla ya programu nzima ya mazoezi ambayo yatakuwa yakifanyika Boko.
Yetu ni kwamba tutakuja kufanya vizuri kwa sababu Serengeti Boys juzi tumewatembelea kule, wametupa nguvu na hamasa. Hawao ndo wenye jukumu la kudhamini timu hii, kwa hiyo hawajahitaji popote tukwame, na wamejaribu kuwezesha pale ambapo panastahili kuwezeshwa, na hivyo timu yetu iko comfortable kwa katika maeneo yote, masuala ya posho, hoteli nzuri, na programu ya mazoezi inaanza kesho asubuhi.
Aidha, Lucas akaeleza juu ya viwango vya soka kwa timu hizo kuwa ni vikubwa, lakini Malawi wakiwa juu ya Tanzania, hivyo iwapo Tanzania itashinda itaweza kupanda viwango vya dunia.
Botswana tulifunga 2-1, na safari hii Septemba 2 tumecheza nao, jambo ambalo FIFA anasema kwamba haliwezi kutusaidia sana kwa sababu unakuwa kama yule unamuonea vile. Lakini kwa Malawi kwanza, wale wote tulikosa timu ya kucheza nayo tukapata Malawi, lakini Malawi bahati nzuri yeye yuko juu kirenki.
Taifa Stars na Malawi wanatarajia kuumana katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.